William Ruto, William, hata kama hizi vitu umeenda kufanya Kisii nyingi si za ukweli, ni vitu ziko na porojo hapa katikati. That is my observation and it's my opinion and I'm seeing this reality and that's why I want to inform the country. Si mara yako ya kwanza umeahidi mambo ya Suneka, mambo ya Nyangoso Airport, mambo ya Cancer Center, mambo ya mahospitali. Umekuja kila wakati ukija Kisii ndio kitu naongelelea. Lakini hata kama hizo vitu hazifanyiki, umekuwa very unfair to people of Bomachoge Borabu. Very unfair, very unsincere. These people voted for you. Walikupatia kura nyingi sana. I was there as one of your campaigners. Uliahidi barabara ya Mogonga Kenyenya Riokindo Magenche iende kushikana na ile ya South Mugirango. Hata kama ndio 2022 ulituahidi hiyo barabara kwa utaweka hiyo barabara, mbona safari yako ya Kisii unasema eti utafika Mogonga, utoke Mogonga uende Nyamache Bobasi, alafu fly to South Mugirango, uruke Bomachoge Borabu constituency? Hata kama uko na shida na mbunge Barongo, ama hata kama Barongo hajakuja kwako kukuitisha hiyo barabara, bado Barongo ni mtu wa broad based government. Wakati Raila aliingia kwa broad based government, na yeye akapelekwa hapo by that nini hiyo kwa broad based government. Tumeona umemwaga development mingi hiyo kulingana na wewe kule Bondo na kwingine area zingine. Opiyo Wandayi ako pale kama CS. Bomachoge Borabu constituency akina Chirichiri are there. Abomachoge Borabu constituency kale kabarabara those kilometers Uhuru alifanya akafikia pale. Mbona unafika kama umeleta maendeleo, mbona unaruka basi Bomachoge if you are doing sincere to those people, if you are sincere to them? Aba Machoge. Even if you disagree with a member of parliament there, hata kama hajakuja kwako, hata kama Barongo hajajua method ya kufika kwako akuitishe hiyo development. Hata Simba Arati alikuwa kwa Raila, mbona mnaruka Bomachoge? Are you punishing people of Bomachoge because of the MP? Is that the case? Do you know Bomachoge Borabu ilikupatia kura nyingi sana? Hata kama ungekuja kufanya hiyo barabara venye umeahidi vitu zingine huko, ungekuja uahidi hata kama ni uongo, lakini kuwaruka hiyo ni kuonyesha kuwa you have a personal problem with Bomachoge people. Bomachoge people pay taxes na hakuna favor wanafanyiwa na anybody. Anybody. The country is informed. The country is updated. If there is development, it should be for all. Sasa kama unaingia mpaka unatoka huko as president, unakuja kuelewa mambo ya clanism in the village, then unatenga Bomachoge because ya mbunge wao. Hata watu wa Bomachoge wakikupigia kura wako wanajua kama huyu ndiye atakuwa mbunge. So venye timu yako imebadilisha hiyo itinerary, najua imebidi niongee kitu labda wewe hujui, labda your handlers wameruka Bomachoge because that member of parliament is not agreeing with the other team ama is not in your camp. So excuse ya Bomachoge and give them whatever you have promised other constituencies, even if you are not going to do them. Lakini ungefika huko hata watu wakuone sura, huyu ndiye Ruto. Si wapelekee sura basi wajue mwenye walipigia kura ni nani. Lakini kuwanyima eti you are not going to Bomachoge Borabu, hiyo ni makosa. So watu wa Bomachoge Borabu, mkipata hii clip na Gusii people na those people wa one term na wa Fred Matiang'i, share this clip ifikie Ruto. Mbona anatenga Bomachoge Borabu constituency? Hata kama hata wapelekea hata hiyo development, wangeenda wamuone sura ya Ruto, ndio huyu huyo mwenye tunaonanga kwa runinga, more important. Lakini kuruka Bomachoge Borabu sababu mbunge ako pale, si, hayuko kwa kambi yenyu. Kitu ya pili, labda hajakuja kuomba hiyo development. Kitu ya tatu, labda anaogopa jinsi ya kuja kukuongeresha. Hiyo ni makosa kubwa sana William. Nimekuambia mimi ni Andrew. Najua mimi nafanyanga research. Watu wa Bomachoge wamepiga simu wakiuliza mbona uendi Bomachoge, hata kama utapeleka sura huko.